Wakazi wa kaunti ya Garissa walinufaika kutokana na kliniki ya macho bila malipo ambayo inaendelea katika kaunti hiyo. Kulingana na madaktari, Garissa ni mojawapo ya kaunti ambazo zinakabiliwa na visa vya kupofuka. Hii ni kutokana na hali ya kuwa wenyeji wanapuuza usafi na matibabu na hatimaye kupata ugonjwa wa trachoma.
We are hoping that we'll do more than 200 surgeries in 4 days. And we still have a long list, more than in our list we are having waiting 700 patients. So we are hoping that we'll continue with this kind of exercise. Majority of our patients, they are complaining of blindness because of cataract.
I think it's a matter of education and matter of telling the NGOs that Garissa is as good as any other area. And you come down here and the requirement is more. And because Garissa is a very big area, you see, patients as far as Mandera come down here.